Jambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Golison MURO akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiita mfalme katika anga za kimataifa, hapo utakuwa umetisha kweli kweli. Anayekupa picha angavu kwa siku ya leo ni Heri Lionga, lakini kukumbushe tu usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe mwanzo kupata habari nyingi za kimichezo kutoka kwetu JM News TV. Bwana Mwalimu MURO, uko sawa sawa?
Bwana, niko buheri wa afya kama ilivyokuwa JM News TV. Niko salama, namshukuru sana Mungu.
Mtaji wa kwanza.
Uzima wa pili afya.
Ukishakuwa navyo hivyo basi unatamba vizuri tu.
Usikae ndani, pesa haishuki kwenye ceiling board, kwenye gypsum board haishuki, utabidi ukaitafute, na ukishaipata kuna kaheshima fulani kana.
Sawa sawa. Kuna wale vijana ambao wanasema bwana, maisha magumu, tusioe kwanza, tusioe kwanza kwa sababu ya maisha.
Tusi shekhe. Sasa wazazi wao wangechagua hilo, shekhe wangu wangekuwepo. Vingine vinakuja huko kwenye
Manake mdogo mdogo.
kwa staili hata timu za mpira zikawa sasa, kwa timu yetu hii tusiipeleke bwana hata kwenye ligi.
Ndio.
Kuna wakati vitu vinakliki humo humo. Unafungwa, unafungwa, baadaye unajua wapi umekosea, unajenga timu, unachukua ubingwa.
Hakika. Hakika.
Kila kitu kinakuja baada ya kuingia. Wewe ingia, wajaribu waone mambo ya moto au ya baridi. Wakikuta ya moto wanavuta hand brake, wanaanza tena.
Hakika.
Ila kuna wengine sawa, wakishakutana nayo yenyewe wanakwambia mimi ndo tena utalika ulisikie.
Nasikia nachoka mimi baba yenu Clemence Mwandambo. Bwana MURO, karibu sana bwana JM News TV.
Achana nayo. Nakushukuru sana Saidi, nashukuru sana. Hapa ni kwangu, ni miongoni mwa mapori ambayo nayafahamu kona zake zote.
Hakika, hakika.
Wapi anatoka dubu, wapi anatoka chui, wapi anatoka simba, kwangu hapa.
Tarehe 26 leo.
Tarehe 26 leo, tarehe 26 mwezi wa 10. Unataka kujua kwenye namba 26?
Nadhani utakuwa umenielewa Mwalimu MURO.
Ya, namba 26 inatisha kidogo. Namba 26 jana ilikuwa inafanya mambo yake, japokuwa imebadilishwa msimu huu, anavaa namba 10, lakini ile ndio namba alikuwa anaipenda kwa muda mrefu sana. Pacome Peodoh Zouzoua.
Ndio.
Bwana ni mara nyingi yeye ni 26 namba, au sio? Lakini mimi 26 namba yangu bora ukiacha ya Pacome msimu uliopita, ya Riyad Mahrez alikuwa anaipenda sana jezi namba 26 akiwa na Leicester City na Manchester City. Lakini namba 26 yangu bora ni ya defender wa Chelsea na nahodha wa Chelsea wa mafanikio, anaitwa John George Terry ama JT John Terry.
Terry.
Alikuwa hajawahi kuiacha ile namba 26.
Hakika.
Miongoni mwa defenders wangu bora wa muda wote. Mimi sishabiki Chelsea, sishabiki Manchester United. Mimi ni shabiki wa Arsenal. Lakini mabeki wangu bora wa muda wote wa EPL ni Rio Ferdinand aliyekuwa Manchester na John Terry. Sasa nikimkumbuka John Terry nakumbuka miongoni mwa ukuta mgumu kuwahi kushuhudia kwenye ligi kuu ya Uingereza, John George Terry.
Ndio. Kwa nini wazee wa zamani wengi ukiwania wanakwambia mimi Arsenal? Kwa nini?
Arsenal asilimia kubwa, ukiwa na akili nyingi, ukiwa genius, utajikuta tunashabikia Arsenal.
Ukiwa genius.
Ila kuna akili fulani ikiwa inapepesuka pepesuka, sihitaji hiyo timu imesuasua, lakini hapa karibuni inashinda shinda. Lakini kuna nyakati ukitaka tu kujua karakta ya watu wa kule, unauliza kwanza timu yake, afu unapiga mstari, ndio maana akili yake iko hivi.
Bwana MURO, bwana MURO, umeitizama Simba Sports Club dhidi ya Nsingizini Hotspurs katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Yeah. Yes. Kabisa.
Natamani kujua ni rekodi gani ambayo Simba wameiweka sasa kwenye mchezo huu mkubwa, na wamevuka hatua makundi timu nne. Hapa tunaizungumzia Dar es Salaam Young Africans, tunaizungumzia Simba Sports Club, lakini pia tunawazungumzia kwa upande wa shirikisho tunaiona Singida, lakini bila kusahau Azam.
Yeah.
Tuambie ni rekodi gani ambayo Simba wameiweka? Maana ukiangalia huko unasikia tu Yanga ameweka rekodi mara tatu mfululizo.
Kwa maana ya CAF ya
Nataka tugusie kwa upande wa Simba, wazee wa hizi kazi.
wazee wa hizi kazi. Yes, of course. Yanga kweli tuliona jana aliseti rekodi ya kuingia hatua ya makundi mara tatu mfululizo kwenye Champions League na mara nne ukiunganisha na shirikisho ule msimu wa Nabi wa 22-23.
Ndio. Hakika.
Sasa kwa upande wa Simba utaona tangu walipoanza kucheza hatua ya makundi kwa mara ya kwanza msimu wa 2018 2019, msimu ambao Simba walivuka kupitia Nkana Red Devils, Lakini wakacheza na timu kama AS Vita, JS Saoura, Ahly na wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
At the same time robo finali walicheza na Tupi Sengle Ba Mazembe. Kutokea pale mpaka msimu wa 25-26 ni misimu takribani 8 sasa ambayo Simba alikuwa katika mchakato huu wa kutafuta kucheza makundi, lakini katika misimu hiyo yote amekosa kucheza makundi kwenye msimu mmoja tu, na tena ilikuwa ni makundi ya Champions League.
Ndio. Hakika.
Ni msimu wa 19-20 ambao nyuma yake ndo alikuwa ametoka kucheza hatua ya makundi ya Champions League akivuka mbele ya Nkana, lakini msimu uliofuata 19-20 ndo alikutana na kisanga cha ile Union Deportivo ama UD Songo ya Luis Jose Miquissone, Konde Boy.
Ndio. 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 Konde Boy.
Walitoka suluhu kule kule Msumbiji bila bila kwa Mkapa, shughuli ikaisha 1-1, Simba akawa ameishia pale. Sasa kutokea pale 19-20 msimu wa 20-21 mpaka huu tunaozungumza 25-26, au sio?
Ndio. Ndio.
Simba amecheza misimu 6 mfululizo hatua ya makundi, ambapo hapo ni 20-21 kama unakumbuka Champions League, au sio?
Ndio. Ndio.
Kundi lake likiwa na Ahly, AS Vita Club, El Merreikh Omdurman, na akaongoza. 21-22 kombe la shirikisho, kundi lake likiwa na RS Berkane, US Gendarmerie National pamoja na ASEC Mimosas ya kina Aziz Ki.
Ndio.
22-23 Champions League tena kama unakumbuka vizuri, au sio?
Hakika.
Alikuja akatolewa na Wydad Casablanca. 23-24 Champions League robo finali anatolewa na Ahly. 24-25 kombe la shirikisho ambao alifika mpaka fainali akifungwa na RS Berkane. Kwa hiyo unaweza ukaona katika misimu 8 iliyopita Simba leo hii ametinga hatua ya makundi kwa mara ya 7 kati ya 8 zilizopita. Sio rekodi nyepesi, hasa ukipiga mahesabu kabla ya msimu wa kwanza kati ya hii 7 tunazozungumza Simba kucheza makundi, alikuwa amekaa kwa takriban miaka 15 hajacheza makundi.
Ndio.
Mara ya mwisho alicheza 2003 wakati Simba wanaitoa Zamalek, unakumbuka?
Ndio.
Na kwenye makundi miongoni mwa timu walizokuwa nazo ilikuwa ni ASEC Mimosas hii. Sawa. Kwa hiyo imagine timu ilikuwa imekaa miaka 15 haijawahi kunusa hatua ya makundi ya michuano yoyote ya Afrika, lakini wakafanikiwa kuweza kucheza hatua ya makundi kwa mara ya kwanza 18-19. Leo hii tunazungumza Saidi Tuntu, kwa Simba utamaduni wao umekuwa sio tu kuwa labda kugombea ubingwa wa ligi kuu, sio tu kuwa na sajili nzuri kwenye dirisha la usajili, sio kuwa sio na Simba Day kama miongoni mwa matamasha bora barani Afrika kwa upande wa vilabu.
Ndio.
Imekuwa desturi yao bila kujalisha quality ya timu waliokuwa nayo, bila kujalisha material ya wachezaji ambao wako nao, lakini wao ni kama wameshasema sisi CAF kucheza makundi ni miongoni mwa salamu zetu za asubuhi, au sio?
Hakika. Ndio.
Ni miongoni mwa muhuri ambao utakutana nao kwenye meza ya Simba Sports.
Yaani kifupi wewe ruka ruka, lakini Simba makundi hawaepukiki.
Hawaepukiki.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kile kimewasaidia nini sasa. Ndio maana kuelekea msimu huu wa 25-26, wakati msimu wa 24-25 unaisha, msimu uliopita wanacheza finali, waka push mpaka kushika nafasi ya 5 kwa ubora wa vilabu kulingana na nafasi wanaofika kwenye michuano ya Afrika, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakiwa na pointi takriban 48, ambapo unakumbuka walikuwa nyuma ya timu hizi 4 tu.
4.
Ahly pale juu, Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis, Renaissance Sportive de Berkane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa ndio walikuwa wanne juu ya Simba. Kwa hiyo ndio maana unapozungumza Simba ameingia top 5, Simba amekuwa yuko top 10 kwa muda mrefu. Hawi top 10 kwa zawadi, hawi top 10 kwa sababu anajaza mashabiki, hawi top 10 kwa sababu alishashiriki hatua ya makundi zilizopita. Anakuwa top 10 kwa sababu anaendelea kukusanya alama katika michuano hii, hasa kwa kufika group stage na kuendelea. Tukumbuke unapofika tu group stage ndipo alama zinaanza kuhesabiwa kwenye ule mchakato wa misimu mitano wa CAF, unaitwa CAF 5 year ranking, ambapo unafahamu ukishakuwa bingwa, tutazungumza tu kwenye Champions League, kwa sababu Simba wako Champions League na tunawazungumza wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiwa bingwa kama alivyokuwa Pyramids msimu uliopita kwenye Champions League, unakuwa umevuna alama 6 kwenye mchakato wa CAF.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Ukifungwa fainali 5, ukiishia nusu fainali 4, ukiishia robo fainali 3, hatua ya makundi ukiishia nafasi ya 3 una 2, ukiishia nafasi ya mwisho kwenye kundi lako bado una alama 1, au sio?
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukija kuzidisha na kizidishio ambacho mara nyingi msimu wa kwanza unazidisha kwa 5, utagundua hata mtu wa mwisho kwenye makundi anaondoka na alama zake 5, sababu ni 1 mara 5.
Ndio. Mm. Ndio.
Anaishia robo finali ana 15, maana 3 mara 5.
Mm.
Anaishia nusu finali ana 20, maana 4 mara 5.
Hakika.
Kwa hiyo hiyo ni record ambayo kuna vilabu vingi havijaiweka.
Ndio.
Hasa kitu hapo ameshindwa msimu huu kwenda hatua ya makundi.
Mm. Ndio.
Amekamuliwa na Power Dynamo mapema tu hatua za awali kabla hata raundi ya pili.
Mm. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Juzi tu hapo unazungumza Petro Atletico wamekwenda kusimamishwa nafikiri na Manyema.
Mm.
Jana wala sio mbali, mwana nusu finali wa Champions League msimu uliopita amestart.
Mm. Mm.
Tunamzungumza Orlando Pirates.
Mm.
Alipigwa 3-0 pale Congo DR na Saint Eloi Lupopo, akaenda pale Afrika Kusini akashinda 3-0 kwenye mikwaju ya penalty akaondoka.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa imagine mtu ambaye alicheza nusu finali msimu uliopita ameshindwa kuendelea na hatua ya makundi msimu huu, utaona sio kazi nyepesi.
Mm.
Pasina kujali aina ya mpinzani unaokutana naye, bado haijawahi kuwa kazi nyepesi.
Ndio. Mm.
Sasa kitu kizuri kutoka hapa ni je, Simba atakutana na nani kwenye hatua ya makundi?
Mm.
Baada ya hatua hii ya second round ya preliminary kuisha, nafikiri draw inafanyika Novemba 3 according to tarehe, kama nitakuwa sijasahau ama hawajabadilisha chochote.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Novemba 3 watu watajua mbivu na mbichi.
Mabichi.
Lakini nikwambie tu kwa nafasi walioko Simba probably watatokea kwenye poti namba 2.
Mm.
Kwa nini nasema poti namba 2?
Ndio.
Sababu timu ziko 16 kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Mara nyingi zile timu 4 za juu kwenye renki ya CAF zinaunda poti ya kwanza.
Ndio. Mm.
Inawezekana akawa Ahly, Mamelodi, Esperance na Berkane.
Ndio.
Simba ataunda poti ya pili na wenzake tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kwenye kundi lolote atakalocheza Simba, hawa watu wanne mmoja wapo atakutana naye.
Ndio. Mm.
Aidha Ahly, aidha Berkane, aidha Esperance ama Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Kwa hiyo mmoja wapo kati ya hao Simba atakutana nao.
Ndio.
Sasa rekodi gani ambayo watatakiwa waiweke, ambao ndio muhimu zaidi, bwana Saidi Tuntu?
Mm. Ndio.
Huwezi amini, katika mara zote hizo 7 ambazo Simba 6 zilizopita ambazo Simba akacheza hatua ya makundi, sawa, Simba amecheza makundi kwenye hizo mara 6, hakuishia makundi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa rekodi ambayo nilitaka niizungumze kubwa kuhusu wao, katika makundi waliocheza mara zote ambayo Simba wamewahi kuingia makundi, hawajawahi kuishia makundi.
Hakika, hakika. Mm. Ndio. Ndio.
Huwa break yao ni either robo finali ambao ndo wameishi sana na finali ya msimu uliopita ya shirikisho.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo utaona robo finali hizo ni msimu wa kwanza ambao ndo walifuzu makundi, robo finali walicheza na Mazembe wakatolewa aggregate 4-1.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Baadaye makundi mengine robo finali walicheza na Kaizer.
Mm.
Makundi mengine robo finali walicheza na Orlando.
Mm.
Makundi mengine robo finali walicheza na Wydad.
Ndio.
Makundi nyingine robo finali walicheza na Ahly.
Mm.
Na makundi nyingine unaona robo finali walicheza na Al Masry, baadaye nusu finali na Stellenbosch, baadaye finali na Berkane.
Kwa mm. Mm.
Kwa hiyo hawajawahi kustuck kwenye hatua ya makundi iwapo tu wameingia. Hiyo ndiyo rekodi ambayo msimu huu kocha Dimitar Pantev atapaswa kuona, okay, kumbe kuingia makundi Simba sio tija. Tija huwa ni lazima wavuke waende robo finali na kuendelea.
Kuendelea. Kwa hiyo mimi Mwalimu MURO nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Kwa aina na style ambayo wameicheza leo Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa, na kwa aina ya timu ambao wanakwenda kukutana nazo, unahisi performance ya leo inatosha kuelekea kwenye hatua ya makundi?
Yes. Naam.
Yaani
Aina ya wapinzani tutawapata baada ya draw, na nafikiri Mungu akitupa uhai, siku draw inachezeshwa, JM News tutafanya session na tutafanya session nyingi, sababu itakuwa ni content kubwa, aina ya timu ambazo kila timu zetu zitakuwa zimepangiwa, Yanga, Simba na kadhalika.
mm, mm, ndio. Mm, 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 mm,
Sasa kujua huko watakwendaje, inawezekana mchezo wa leo hata mwalimu mwenyewe Namna alivyochukulia na the way alivyopeleka kwa players kutafsiri, mabao matatu inaonekana ugenini yalikuwa tayari yamesha cement wao kwenda hatua ya makundi.
mm, Ndio. Ndio.
Ndio maana umeona commitment ya players kama vile ilikuwa haiko juu. Players wengi hawajacheza kwenye performance yao. Team as a group sijaona performance ambayo imeshtua.
Ndio.
Performance ilikuwa ni ya kawaida sana, na mashabiki wengi wanaweza kuwa hawajaridhishwa na performance, lakini wameridhishwa na timu kuvuka, kwa sababu kwa kuna saves za Yakubu Suleiman za kibabe, sio?
Ndio.
Kulikuwa kuna attempts wamezifanya Simba second half baada ya kina Soa kina Mukwala kuingia, lakini sikuona performance nzuri, ila watakachopaswa kukifanya ni kuendelea kuongeza intensity ya game yao, kasi na nguvu ndani ya kiwanja. Utakwenda kucheza na timu zote ambazo zimequalify makundi, ziko stable. Kila timu unakutana nayo iko strong, au sio? Uzuri wa Champions League maana yake ni nini? Unajua, unakutana na mabingwa kutoka kwenye mataifa yao, ama unakutana na timu mbili, timu zilizomaliza kwenye nafasi za juu mbili. Tofauti na shirikisho, huko unakutana na mtu anataka maliza nafasi ya sita, lakini alishinda ubingwa tu wa kombe la ndani, labda shirikisho lao, unakutana naye kwenye shirikisho. Ndio maana shirikisho unakutana na majina mapya mapya, timu sometimes za kawaida kawaida, lakini huko Champions League ni top 2 ya ligi ama bingwa, top 2 ya ligi aliyotoka ama bingwa.
Ndio.
Ndio maana inaitwa ligi ya mabingwa.
Hakika.
Huko hakuna mnyonge.
Yaani kigogo na kigogo.
Yaani huko kila mtu ameaga kwake akiondoka kama baba, hakuna mvulana kule, wote wanaume. Kwa hiyo lazima ui-up game yao, lakini kitu ambacho wamezoea kukifanya bila kujalisha kundi lao la nani, wao kwenda kwenye hatua inayofuata robo finali, wanajua njia zao wanazozipitaga ambazo ni sahihi na zimekuwa zikiwapa mafanikio.
Ndio. Ndio. Taswira hiyo maanake Simba Sports Club tayari wameshatengeneza ile legacy kwa maana ya heshima yao. Wao makundi sio dili, lakini dili kwa tuangalie robo finali na hatua kuelekea mbele huko.
Yes, of course ni standard waliojiwekea na watakuwa wanadaiwa msimu huu zaidi na ile fainali ya msimu uliopita ya shirikisho. Hiyo ndio itakuwa inawadai kwa sababu watakuwa wanajiona kufika robo fainali inaweza kuwa sio kituo ambacho wanakitamani kwamba hichi ndio cha juu zaidi. Kwenye Champions League tu eneo ambalo hawajawahi kuvuka ni robo, wanahitaji kuiona nusu. Inawezekana nusu fainali ikawa ni mafanikio zaidi kwa msimu huu, kwa sababu kwenye shirikisho wameshatibu ile robo fainali iliyotolewa na Orlando, hii ya msimu huu wameicheza na wamefika hadi fainali.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye shirikisho wanaweza kusema hatudaiani, sisi tumecheza fainali mzee, lakini ukija kwenye kombe la Champions League ndo bado wanadaiwa na ile robo fainali, au sio?
Kwa maanake rekodi ambao wameiweka wao wenyewe wanapaswa kwenda kuiondoa wao Kitanzania manake, kwa sababu rekodi yao ni kubwa.
Wanapaswa kwenda rekodi yao kwenye CAF Champions League nikwambie, huwa wanaishia robo fainali, huwa wanavuka hayo makundi. Kwa hiyo wanakwenda kuseti rekodi mpya kama watacheza nusu fainali msimu huu. Sasa kujua kwamba wana timu ya kucheza nusu fainali au hawana, ni kila siku watakavyoendelea kubadilika. Wanapaswa kubadilika sana. Timu zimesajili, timu ziko strong, timu ziko tough. Wanapaswa sana kubadilika kwenye eneo la kuchezea, wanavyobuild mashambulizi, sharpness yao. Baadhi ya players ni wakubwa ndani ya kikosi, lakini bado hawaonekani kutoa 100% kwa msimu huu. Inawezekana kwenye segment nyingine tutakuja kuwazungumza.
Mwalimu MURO, umeelezea vizuri kabisa kuhusu Simba Sports Club kiundani kabisa, na ndio maana kuita inji na sasa hivi vile vyeti vya ukocha bwana vinakubeba FIFA, vinakubeba sana Mwalimu MURO vile, kwa sababu unaeleza namna gani mambo yalivyo kiundani kabisa.
Naam. FIFA hata yote kabisa ya. Na unitembelee basi kwenye timu zangu uwanjani napofundisha pale, uone inavyoandaliwa ile 352.
Uruguay watumia mfumo wa 3
Uone ile mtu 352 mimi sio mfuasi.
mfuasi wa mfumo gani?
Mimi mfuasi wa 433.
433.
433. Na washambuliaji watatu hatari, viungo wangu watatu, defenders wangu wanne. Huo ni mfumo unaposesi, unashambulia, unafunga sana mabao.
Nataka tupange siku Bwana MURO, tuje tuelezee tu mifumo imekaaje, ucheza cheza yake, lakini hiyo ni segment zinazokuja sasa.
Na hiyo inabidi ipigwe kwenye PowerPoint hiyo. Sio kawaida kawaida.
Hivi hivyo hawezi kuelewa.
Au tuwe na ile drawing board. Ile drawing board ile unapohamisha zile kete ndo nitaonyesha kwa nini anasifiwa sana Luka Modric, uwezo wake wa kufanya ile positional rotation.
Ndio.
Sasa hayo tuachane nayo, Mazito mazito.
Mimi naomba nikutakie siku njema bwana wangu.
Shukrani sana Saidi.